Naitaka hiyo nafsi kupitia kwenye mikono ya makufaru, kisha wewe wamzungumza kwa ubaya. Yani mimi naona aibu kumzungumza mjahidi, hata kama ana asbal, hata kama mvuta sigara, mla milaa, yani sikubali kwa naona amenishinda shekhe. Unamtukana mtu anazungumza jihad, anawahimiza Waislamu waende katika ardhi za Marika, anawahimiza Waislamu wafanye maandalizi ya jihad, anawaelezea Waislamu hii ndio Darul Islam na haya madhila ndio katika Darul Kufru. Jihad ni jambo lenye kuendelea kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaysa lan yabrah wala tazal. Na kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusiana na Taifatul Mansura. Hadithi hii ameizungumza Imamu Muslim an Muawiya radhiyallahu anhu qala, asema Muawiya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazaru taifa, hakiwezi kukosekana kikundi, min ummati, katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaimatun bi amri llah, kikisimamia maamrisho ya Allah. Hukum maana sisi kikundi sawa, sisi sio mashekhe, ni mustafidu matalibu. Hichi kikundi si ndio kiko Somalia? Kikundi hiki si ndio cha Mali? Mali wakati wanafungua Ansaruddin walikuwa wanachukua zile ganima, wanatengeneza nguzo kubwa, wanaandika hadhihi wilayatul islamia, kisha inawekwa raya ya tauhid inapepea na ile basi. Ukifika maeneo hayo ujue utahukumiwa kwa kitabu cha Allah, mwanamke hautakiwi kuwa uchi. Sasa mbona mwawapinga? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tazalu taifatun min ummati qaimatun biamri llah, kikundi akitokosekana kitakachosimamia maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yadhurruhum man khadhalahum, hakiwezi kubabaika au kudhurika kwa sababu ya maneno ya wapingaji, au man khalafahum, au wale wenye kwenda kinyume na kikundi hicho wakasema yadauna anahum salafiyun, lakini wanapinga jihad. Salafia bila jihad naqsu salafi, hii inakuwa imepungua. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hatta yati amrullah, mpaka itapokuja amri ya Allah azza wa jal, bimaana kiyama kitakaposimama. Wa hum dhahiruna ala nnas, na kikundi hichi kinaonekana wazi mbele ya watu kabisa. Hakuna mtu asijua Ansaruddin, asijua Taliban wasiojulikana, harakatu Alshababu Almujahidin wanafahamika. Hadithi hii kaizungumza Imam Muslim. Hivi lan yabraha na la tazaru alaysa afalu tufidu listimrari, sio vitendo vinavyoonyesha kitendo cha kuendelea, present continuous tense. Lan na la tazal ni kitendo cha kuendelea, sio kitendo kimekaa tu kama fi'lu madhi mabniu ala fatha, sio fi'lu madhi. Hii ni kitendo cha kuendelea. Fi'lu mudhari yadullu ala hali wa istiqbal, inajulisha hali ya sasa na inayoendelea. Ndio Mtume anasema kitendo hiki kitaendelea, ai istimrali alqital ala din, kupigania dini ya Uislamu, ndio kitendo hiki kitaendelea. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad ashara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekishaashiria ila annahu, ya kwamba sayati ala almuslimina zaman, kwamba zitakuja zama kwa Waislamu, la yakunu lahum fihi imam, hawotokuwa na imam. Katika hadithi ambayo ameisimulia Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, Hudhaifa anasema kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair, walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na khair. Wa ana asaluhu ani sharri, na mimi nikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ya sharishari hivi, makhafatan an yudrikani, nahofia shari isije ikanipata. Sikia vizuri hadithi hii uone kwamba Mtume ameshaashiria kwamba kuna zama kutakuwa hakuna imam, lakini safe inaendelea. Ndio lani hiyo, safe inaendelea. Hudhaifa asema nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya shari, makhafata an yudrikani, nahofia haya mambo yasije yakanipata mimi. Fakultu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyati wa shar, sisi tulikuwa katika jahilia, na jahilia iko na maana mbili.
Jahilia maana ya kufuru na jahilia maana ya maasi. Kwa hiyo sio kila jahilia ukiona unajua ukafiri, ukafiri. Hii jahilia anayozungumza Hudhaifa ni jahilia ya ukafiri. Ndio anasema inna kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa katika jahilia, yani tulikuwa katika maisha ya ukafiri na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii. Alkhairu bimaana ay alislam, Allah akauleta Uislamu. Fahal baada hadha alkhair min shar? Sasa hebu tueleze ewe mtume wa Allah, hivi baada ya khairi hii ya Uislamu kutakuja shari huko baadaye? Qala, mtume akasema naam, yani maana ya naam maanake ndio. Fakultu, Hudhaifa akasema radhiyallahu anhu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal baada hadha shar min khair? Haya sawa, baada ya hiyo shari uliyokusudia itakuja khairi tena ewe mtume wa Allah? Qala naam, Mtume akasema ndiyo, itakuja khairi. Wa fihi dakhanun, na ndani ya khairi hiyo kuna kitu kinaitwa dakhan. Neno la pili twalipata. Neno la kwanza wahanu likawa jipya, kalimatun jadida kwa masahaba. Neno la pili dakhan, dakhanu likaonekana neno jipya. Qultu, Hudhaifa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dakhanuhu, hii dakhanu ni nini ewe mtume wa Allah? Allah nifahamishe na mimi nijue. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, qaumun, hii dakhanu ni watu, yastanuna bighairi sunnati, watakuja watu wana mwenendo usiokuwa mwenendo wangu mimi, mwenendo ulionifanya nikatolewa meno. Hawana mwenendo huo, wamekuja na mwenendo wa kujenga mashule. Tusome na sisi ilmu ya sekula. Ilmu ya sekula kitu gani shekhe? Hawa mujahid hawa hawakusoma ilmu ya sekula, wala walikuwa wajui katika kwato za mbuzi utatoa gundi. Kanu la yaalamun, na wala sio fardhi kwao, wala wakuwa wanajiuliza tutatengeneza vipi ndege ya kupaa hewani. Sio fardhul ain, hili jambo sio faradhi kabisa, ni jambo la ibaha, ukiweza fanya, lakini hakuna thawabu na Allah anaweza akakulipa. Hawa ambao hawa tunawazungumza, watakuja watu ambao yastanuna bighairi sunnati, watakuja na mwongozo fulani hivi, wanawahimiza watu baada sasa ya kuona jihadi na wao wana wahanu, wanaambia watu tuingie katika kitu kinaitwa demokratia. Unajua tukipenyeza vile vi baadhi ya mambo yetu yakaingia ingia humo, tukapata hijabu hivi ya kuombaomba, kuna aya fulani tukabembeleza wakatukubalia waheshimiwa. Safi. Sio hivyo, sio kubembeleza kabisa, aibu hivi uhisi kama unaona aibu mbele ya Allah. Kwa hiyo sio kuchanganya fikra. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho naambia lakum dinukum waliya din. Huu ndio wanaume, sio kuchukua sehemu ya Qur'an ukaichanganya na kufuru, ukaichanganya na mawazo ya watu, ukachanganya na mambo mengi mengi. Sio hivyo. Afatu'minuna bibadhi kitabu wa takfuruna bibadhi, hivi muamini sehemu ya Qur'ani na sehemu nyingine mwaikufuru. Kwa hiyo Qur'ani inakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qaumun yastanuna bighairi sunnati wa yahtaduna bighairi hadi, ni watu watakuja hawafati suna zangu wala hawaongozi watu kwa mwongozo wangu. Taarifu minhum wa tunkiru, mtawajua watu hao halafu mtawachukia. Kweli kabisa, sadaka Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, naarifu minhum wa nunkiru, tunawajua watu uliowasema na kweli tunawachukia, tunawajua na tunawachukia. Watakuja watu, mtume anasema hawafati sunna wala mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtawajua na kuwachukia. Qultu, Hudhaifa akasema hivi, fahal baada hadha alkhairi min sharri, sawa, tukishawajua na kuwachukia hii ni khairi. Ukishamjua mzushi ukamchukia ni khairi. Sasa baada ya khairi hii kutakuja shari? Qala naam, mtume akasema ndio, itakuja shari. Sasa hapa ndio akaanza kuzungumza mambo ambayo Muislamu atie akilini. Asemaje mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Naam, fitnatul umyai, kutakuja fitina ya ujinga. Fitina ya ujinga. Madamu amekuja Sheikh Mwarabu hapa ana ndevu ndefu mashallah, ametia na aina Kiarabu laini, chatende kile vizuri. Huyu na Abu Ismaili vipi? We angalia dalili, usiangalie Abu Ismaili na Sheikh kwa sababu ni Mwarabu. Fitina ya ujinga, yani unampima mtu kwenye mizani ya ile appearance.
Tuqamu rijal bil adilla walaysa bikathrat, wanapimwa wanaume kwa dalili na sio kwa wingi. Mtu mmoja tu ni umma, ametoa dalili, alhamdulillah. Na hii ndio maana ya jamaa. Amesema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akimuhusia moja katika tabi'ina, wanafunzi wake, akamwambia mimi nilikuwa nafikiria una akili wewe, umeuelewi ma hiya jamaa. Jamaa ma wafaka alhaqi walau kunta wahdak, jamaa ni kuwafikiana na haki hata kama wewe ni mmoja. Hii ndio maana ya jamaa. Kwa hiyo kuna fitina ya ujinga. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waduatun ala abwabi jahannam, na watakuja madaia wanaowalingania watu kuelekea milango ya jahannam. Yani anakulingania vipi? Kuna wale wala kokeni, utatoka na kusimamisha blaza, simama hapo, nataka simu mimi hiyo. Na wewe ndio umeshafundishwa na kina Kasim na kina Hussein Sembe kwamba unatafuta uchochoro unakimbia. Sisi watu kimbii. Unaikunja kanzu ikikusumbua unaipasua upande mmoja ili uweze kutupa mawashi vizuri. Ndio Uislamu. Sasa mtu ameshinda kwenye kokeni atakuzidi vipi? Unajua mambo mengine bana. Mtume akuangalia age yako, akuangalia, amwambie yule mtu faqatiluhu. Huyu mtu alipomwajia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, unaonaje kama akija mtu ataka kuchukua mali yangu, ewe Mtume wa Allah? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala tu'tihi malak, usimpe mali yako. Nataka kuchukua kiubabe ubabe hivi, usimpe mali yako. Jamaa akashtuka. Qala araaita in qatalani, unaonaje akaanza kunipiga? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qatilhu, na wewe pigana naye. Jamaa akauliza tena, qala araaita in qatalani, unaonaje sasa akiniua pengine na bode ana silaha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa anta shahidu, wewe ni shahidi. Alafu akimbie tena mke wako, kwanza aibu. Watu wakishajua udhaifu wako, atakuonea yani mpaka majahiri. Baada ujikwakamue na wewe useme tu, hata kama hujui kale, lakini sema. Unasema hata adui anaogopa. Ndio izza ya Uislamu. Na inakuja alislamu alqadim la mahalla, unakuja Uislamu huwezi kufutwa. Kwa hiyo jamaa akasema hivi, qala araita in qataltuhu, sasa haya ameniua mishahidi, unaonaje nikimuua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala huwa fi nar, umeshaliua utaingia motoni. Sheikh, hakuna kuachia kitu chako, komaa. Umeshasikia Mtume anasema unauawa shahidi. Wa hasuna ulaika rafiqa, shuhada. Sheikh, Allahu akbar, anaingizwa katika janna hiyo inaitwa Jannatu Firdaus. Hii dunia mara 40. Sheikh, umepewa mmoja mara 40, 40 times, just like the same of this earth, 40 mara unaingia, alafu Allah azza wa jal anakuletea hulul ain mmoja wa kufanya akustareheshe nafsi yako. Umekaa katika zile zinaitwa harika. Hiyo harika yenyewe mashallah, zile sofa hapa duniani hamna mtu wa kununua sofa hizo, au ma G8 labda, subhanallah, labda kile kifungo tu wanaweza wakachangia changia wakafikia robo kifungo cha sofa. Allah ameisifu anasema, ala al-araiki yanzurun, kwenye masofa ya juu. Hakuna mbao, si ya Cyprus mninga, si mvule, ni sofa zimetengenezwa kwa lulu. Yani ile mpini wake wa ndani cha kushikiza ni dhahabu piwa ambayo haijapita kwenye mashine ya mwanadamu, imeambiwa ni kuwa dhahabu ikawa, yani kun fayakun. Angalia fadhila anazopata shuhada. Mujahid amekaa kwenye sofa na mbele yake alhamdulillah, yani ile jannatul adni, bustani shekhe inajiminimize. Mujahid huyo. Alafu kuna ghilmanun, kuna vijana yani hawana baba wala mama wala hawana matamanio na mahuleni wako. Akikutazama yule kijana, angalia suratu Dahri, kakikutazama kalika kijana kanaelewa mheshimiwa hapa huyu mujahid anataka juisi kidogo ya pera ya uvuguvugu, kanakuja kenyewe shekhe. Hiyo neema utaipata wapi dunia? Yaani wewe hausemi, ukitazama tu alafu watu wanaichezea. Jamaa anaambiwa utakufa utakuwa shahidi janna. Siwezi kuizungumza sana, lakini Allah aliniwafikisha kusoma kwenye kitabu cha Ibn al-Qayyim Jauzia. Hicho kitabu kinaitwa hivi, Darul Arwahi ila Biladil Afrahi, nyumba ya roho au nyoyo kuelekea katika hiyo nyumba ya furaha. Kinaitwa hivyo Ibn al-Qayyim Jauzia. Haya ni maraji yasiyokuwa na shaka. Allah aliniwafikisha kusoma chote, habari yake nzito. Sasa umekaa ukitazama hiyo neema, umekaa unaelewa tena, sisi mujahidina wote Allah anajalia mashallah hubu ya kupenda hulul ain Wasamdiwa atapata 70 Sheikh Mahulu Laini.